Lavalava baada ya ukimya wake wa muda mrefu sana, leo hii ameweza kutupa bonge moja la surprise mashabiki wake, haswa mashabiki wa WCB. Ameweza kuachia ngoma ambayo amemshirikisha RJ the DJ ikiwa ni video. Mara ya kwanza iliweza kutamba hii nyimbo ikiwa kwa mfumo wa audio na ikasumbua club nyingi sana kibongobongo na nje ya bongo. Leo mishare ya saa 6 mchana ameweza kudropisha ngoma katika YouTube channel yake, na mpaka sasa hivi ni video ambayo ina viewers takribani 46,000. Lavalava anaonekana anarudi kwa kasi ya ajabu, maana watu wengi waliweza kuongea kuhusiana na issue nzima ya Lavalava kudrop kila ngoma anayotoa inakuwa ya kawaida, lakini this time around Lavalava ameweza kufanya kitu cha tofauti sana. Lakini kila mtu alikuwa na picha ya video the way itakavyokuwa humo ndani, kila mtu alitegemea wale sex mama waliotajwa, wakina Wema Sepetu, wakina Zari, wakina Tanasha Donna, walitegemea watu wengi wataweza kuwaona katika video. Lakini cha ajabu zaidi, hili swala mimi naweza nikasema ni Kenny mwenyewe ambaye anaweza akawa amependekeza hichi kitu. Humo ndani hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kuonekana katika wale watu wote waliotajwa, zaidi tu ya mfumo wa kama Instagram fulani hivi, simu wameshika, inapita na wanajaribu kuwaonyesha, lakini humu ndani ameweza kutumika mamodo ambao ni weusi, hakuna mamodo weupe, mamodo ni weusi humu ndani wanaweza kutumika na wote wako natural, nikimaanisha kwamba wapo waliopaka makeup kidogo, lakini ukiwaangalia unaona kabisa hawa ni sex mama wa Afrika. Ni kitu ambacho nahisi kama sasa hivi Wasafi wanaanza kukizingatia sana, na nilikiona hichi kitu kwa mtu mmoja ambaye from Nigeria anafahamika kama Burna Boy. Yeye katika video zake zote ma video queen walikuwa ni ma video queen ambao wanaonekana ni weusi tu, hataki watu weupe. Sijajua, lakini kwa Lavalava imekuwa tofauti sana. Humu ndani wameweza kuonekana wadada ambao ni weusi, warefu, shape tofauti tofauti, lakini tulitegemea ngoma inaweza ikawa ni ya klabu na mambo kibao, lakini Kenny imekuja na design ya tofauti sana. Tunaona basi, tunaona station ya treni, watu wakikaa wamesubiri kwenye, watu wakikaa wamekaa kama wako kwenye station ya treni, na zimepigwa shot kali actually, lakini hatujajua kwamba director alikuwa analenga nini. Lakini ninachofurahi ni kwamba kila mtu anakuwa Mtanzania wala kwa kila mtu ana picha yake kichwani, lakini director Kenny imekuja na mfumo wa tofauti sana. Lakini pia RJ the DJ sijajua humu ndani ameshiriki kupiga biti, sijajua ameshiriki kufanya nini, lakini mwishoni ngoma ameweza kufanya Liza, nasikia kama Mix Liza mwishoni, lakini ni kilio kikali kwa upande wangu, ila sijui kwa upande wewe, upande wako unaonaje? Hebu jaribu kucheck hapo link na mimi, dondosha comment yako chini hapo katika uwanja wa comment section. Hebu jaribu kuniambia hii video kwa upande wako, wewe unaonaje? Kama hujaiona basi pita katika page ya Lavalava ujaribu kuicheki uangalie hii video, kwa upande wako unaona ina uzuri gani na imetishaje. Thanks for your time.